Sawa, karibu bana hapa tuweze kuzungumza ya kimichezo. Asante sana kwamba umesha subscribe channel yako hii ya BM36 Media. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi neno subscribe, kisha weka alama ya kengele. Stephan Aziz Ki, mchezaji wa Young Africans, mara ya kwanza alikuwa anahusishwa kutumiwa ofa na klabu ya Zamalek pamoja na Kaizer Chiefs, ambapo taarifa ambazo zipo ni kwamba Stephan Aziz Ki bado hajasaini mkataba na Young Africans, lakini ziko taarifa ambazo zinazungumzia kwamba Stephan Aziz Ki ameshasaini mkataba wa miaka miwili ili kuendelea kusalia katika klabu ya Young Africans. Hivyo taarifa ni kwamba ni kweli bosi wa Simba Sport Club alituma ofa Mo Dewji kwa Stephan Aziz Ki na kuweza kumuofa tu ofa nono kabisa na kumwambia kwamba kama akija katika klabu ya Simba ataweza kumuofa na mshahara wa kwake kwa mwezi utakuwa ni shilingi milioni 45, lakini pia atampa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza pamoja na dola 500,000. Kwa hiyo alipewa ofa nono, lakini inavyosemekana Stephan Aziz Ki hiyo ofa ameikataa kabisa. Hivyo basi taarifa ambazo zipo ni kwamba Stephan Aziz Ki hii leo amewasili nchini Tanzania kwa ajili ya kuungana na kikosi cha Yanga wenzake kwa ajili ya kwenda kwenye pre-season. Kwa hiyo kiungo mshambuliaji huyu na mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara Stephan Aziz Ki ameshawasili nchini na yuko tayari kuungana na kikosi cha Yanga kwa maandalizi ya msimu ujao ambapo pre-season itafanyika Avic Town. Aziz Ki anarejea Tanzania na anakuja kuanza kutumikia mkataba wake mpya ya. Kwa hiyo tayari Aziz Ki amesha sign mkataba wa miaka miwili na Young Africans kuendelea kusalia katika timu hiyo. Kwa hivyo hizo nyingine ambazo zipo, kwa mfano Zamalek wanamtaka, Kaizer Chiefs wanamtaka, lakini pia Simba wametuma ofa nzito ambayo itamshawishi Stephan Aziz Ki kuja katika klabu ya Simba. Stephan Aziz Ki ofa hiyo inavyosemekana ni chali, ameikataa. Kubwa Mo Dewji, bosi wa Simba, anatafuta usajili wa kuzima upepo wa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ndio maana anaamua kutafuta wachezaji ambao ataweza kuzima upepo wa Clatous Chota Chama. Ni hayo tu kimichezo kuhusiana na Stephan Aziz Ki ambaye yeye tayari amesha sign mkataba wa miaka miwili. Hayo yote yanayoendelea katika mitandao ya kijamii ni tetesi tu. Stephan Aziz Ki yeye amesha sign miaka miwili kuendelea kusalia katika klabu ya Young Africans. Kwa msimu ujao bado yuko Yanga, atakuwa ni kijani pamoja na njano. Stephan Aziz Ki, mmoja kati ya kiungo mshambuliaji hatari sana. Haya bana, ni hayo tu kimichezo kuhusiana na hicho. Usiache kusubscribe, bonyeza hapo alama ya kengele kisha subscribe. Asante sana bana.